Ili uwe kama alivyosema Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, tofauti na tulivyokuwa sisi tunaanza Ramadhani kama vile kufunga tu, lakini kadri inavyokwenda mbele na sisi tunaanza kuwa ngumu. Hapana, mwenyewe anasema al-umuru bikhawatimiha, mambo siku yote yanazingatiwa mwisho. Kwa hiyo tuanze na nguvu, na kadri tunavyokwenda tunaongeza nguvu mpaka Ramadhani inapita.
Na nilitaka turudi hapo hapo kwenye kumi la mwisho. Mara nyingi sana huku mtaani tunapotoka kuna maneno kwamba ukifika kwenye kumi la mwisho wanaona wana yani Idi el-Fitri kama itokee kesho. Kuna ugumu au wepesi kiasi gani kwenye kumi la mwisho kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Hiyo ni kinyume na ilivyo, kwa sababu mimi nadhani kama kumi lina ugumu zaidi, kwa sababu unataka kula miezi 11. Kwa hiyo unaanza kushinda na njaa, kushinda na kiu, kujizuia kabisa. Pale ilikuwa watu kupata tabu. Lakini ukishapita kumi la kwanza, la pili, la tatu ni rahisi sana, kwa sababu ushafanya mazoezi ya kutosha. Na kusema ukweli, kinachotakiwa sasa, kadiri Ramadhani inakwisha, tukiwa sisi ni watu wa kulia, watu wa kusikitika zaidi.
Nakushukuru sana na nakutakia iftari njema kutoka Wasafi.
Shukran, shukran.
Asante sana. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kupitia Wasafi TV, lakini pia Wasafi FM. Na usisahau kuendelea kufuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja kupitia Wasafi Digital. Endelea kutembelea kurasa za mitandao ya kijamii. Tuko hapa Superdome na hii ni iftar maalum kutoka Wasafi. Hapa ninaye Mheshimiwa Waziri ambaye yuko upande wangu wa kulia, lakini pia upande wa kushoto yuko mkurugenzi wa Wasafi Media Nasibu Abdul. Nafikiri hilo jina lingine nililiacha, kwa hiyo Nasibu Abdul. Nafikiri msogezee hii mic alafu tuanze na Mheshimiwa Waziri. Salamu alaykum. Umeupokeaje mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani 2025?
Kama ambavyo umekwisha taarifa kupitia Tanzania, wale ambao sisi hatukuwakubali kuweza kuona kushiriki ibada hii muhimu sana, na wengi walitamani, lakini haikuwezekana. Kwangu mimi kama Muislamu, lakini kama mmoja mwingine katika jamii yetu ya Tanzania, nilifurahi sana kwa sababu nilijua kwamba sehemu ambayo ninafanya kazi na hudumu na watu ambao ni muhimu sana. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja kubwa sana.
Huu ni mwaka 2025, pamoja na mambo mengine yote, taifa letu linakwenda pia kwenye uchaguzi mkuu wa madiwani, rais na wabunge. Kuna namna yoyote ile unadhani mwezi huu unapaswa kutumika pia?
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania 2,300,000 tu. Na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali. Vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.